Ni Front Page Recap. Gazeti Zanzibar Leo Jumapili limeandika Dr. Samia ataka jamii iwajibike malezi ya watoto. Sheria miliki kuchochea ukuaji wa uchumi, wasema wadau. Serikali yapongezwa kuwekeza sekta ya elimu. Araghchi asema makubaliano na Marekani yapo karibu kufikiwa. Sera mipango izingatie mahitaji ya watoto, asema Waziri Anna. Na Tanzania yaimarisha utayari wa kukabiliana na Ebola. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hatari mizigo usiyoijua, watumishi 41 wa mabasi wanaswa mtegoni tangu 2025. DCEA yashtukia yaanza mkakati kuelimisha umma, yasisitiza mbebaji ahakikishe anafahamu anachokibeba. Habari ukurasa wa 4. Mifumo tozo za maegesho da yaibua malalamiko. Mnyika ataja agizo la Lissu. Msigwa aomba radhi Iringa. Kihongosi aituhumu Chadema kwa vurugu ya mjibu, ni katika ukurasa wa pili. Kesi ubunge wa Baba Levo rasmi Jumatatu, na mbunge Ndoinyo asema kuhamisha watu pekee si suluhu Ngorongoro. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gwiji la habari, gazeti Habari Leo Jumapili limeandika madini kuing'arisha kimkakati dira 2050. Kitila asema yatatumika kupunguza umaskini. Mavunde atangaza neema dhamana za mikopo. Zaidi ukurasa wa pili. Kuna habari picha ikimuonesha waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo na waziri wa madini Anthony Mavunde wakionesha vitabu vyenye taarifa ya mapendekezo ya kuendeleza wachimbaji wadogo nchini iliyowasilishwa na timu ya wataalamu iliyoundwa kushauri Wizara ya Madini namna ya kuendesha wachimbaji hao kiuchumi Dar es Salaam jana. Wananchi wasifu ushuru kamari, mashine za kucha. CCM yaeleza tija ya bajeti ya serikali 2026/27. EAC yapata bilioni 24 kukabili Ebola, Mpox. Mwigulu aagiza waliochukua mafuta wakamatwe. Aliyejifanya msaidizi wa rais adaiwa kutapeli bilioni 1.4. Walinzi TANESCO mhasibu mbaroni wizi betri za milioni 32. Tantrade yatangaza fursa soko la bilioni 44 Uturuki. Na ndani mfanyabiashara aliyebaka mwanafunzi afungwa miaka 30. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Heche afichua udhaifu ziara mawaziri mikoani, ashangaa waziri mkuu kutatua migogoro ya ndoa, adai ni dalili ya kushindwa kwa mfumo wa uongozi. Mstaafu CCM amjibu ACT NLD CUF watia neno. Tanzania yajipanga kuandika historia ya kupandikiza moyo. JKT yawaita walioshindwa kuripoti kambi walizopangiwa. Vijana zaidi ya 1000 kunufaika ajira za China, na Tanzania inavyozidi kung'ara kidiplomasia. Gazeti Mzalendo limeandika CCM ya tamba ni kwa maendeleo makubwa ya kisekta, Kihongosi asema chama kinaridhishwa. Kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari mazungumzo, ikimuonesha katibu wa halmashauri kuu ya taifa NEC itikadi, uenezi na mafunzo Kenan Kihongosi akizungumza na waandishi wa habari katika kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma jana. Bajeti 2026/27 kutekeleza miradi iliyokwama, asema Mwigulu. Nguvu mpya kuwainua wachimbaji wadogo. Filamu kifurushi gumzo kuzuia dawa za kulevya. Wema Sepetu mambo safi ni katika ukurasa wa 20, na katika ukurasa wa 4 kuna habari yenye kichwa cha habari ukurasa wa mbele, kampeni kadi nyekundu kuzuia ajira kwa watoto. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya kila aina, ukihitaji gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti za Kike na za kiume, vibajaji, viatu vya shule, simporaba pamoja na yeboyebo. Wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Wanauza jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, limeandika presha ya Dube, Yanga ya usogelea ubingwa ikiifumua Mashujaa 2-0. Vijimambo vya kombe la dunia ni katika ukurasa wa 4. KVZ ilivyoweka rekodi ikitwaa ubingwa Zanzibar. Simba SC Pamba Jiji, vita ni ile ile, ambapo mchezo wao utakuwa ni leo saa 10 kamili za jioni. Wema Sepetu mzazi mpya mjini. Na FIFA World Cup leo Jumapili ni Germany dhidi ya Curacao. Mechi itapigwa saa 2 kamili usiku, uwanja ni NRG Houston. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.